Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na nikukaribisha tena kwa mara nyingine. Karibu jisikie uko nyumbani. Kama ambavyo unakumbuka katika story iliyopita tulifahamisha kuhusiana na issue ya Ebitoke na Mlela baada ya kuweza kufanyiana vurugu, na leo Mlela alikuwa na press conference na waandishi wa habari, alikuwa akizungumzia filamu yao mpya ambayo inaitwa Kauli na itakuwa inaonyeshwa na Swahili Flix ambayo yumo mle ndani Mlela, yupo Ahmed PhD pamoja na Esha Buheti, akizungumzia kwamba itakuwa hivi itakuwa hivi. Sasa pale kipindi anazungumza na waandishi wa habari, Ebitoke akawa ametokea na kaka yake, wakaenda wakafanya vurugu, wakapasua meza na kuambia, wakaanza kutoleana matusi makali, wanapigana huku na huku, na mwisho siku ni tukio ambalo limeweza kumake headline siku ya leo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ukipita katika baadhi ya YouTube kama ambavyo tulikuwekea katika YouTube channel yetu, lakini pia hata kule Instagram ni tukio ambalo limeweza kuwa kubwa sana, kila mtu analizungumza hilo. Baadhi ya watu wanamposti Ebitoke, anamwambia pole, wewe anamwambia Ebitoke, bwana wewe sio mwanamke kamili, kwa sababu mwanamke lijari, mwanamke kamili hawezi kwenda kupigania mwanaume, alafu hawezi kupigana hivyo mbele ya waandishi wa habari, unajidhalilisha. Ni bora ungepigana huko vichochoroni ambapo watu wasinge kuona kuliko unaenda kupigana mbele ya kamera. Sasa ni tukio ambalo watu wengi walijadili kwa namna tofauti, lakini sasa kuna baadhi ya watu ambao walisema kama ni itakuwa ni kiki, na inavyoonekana kwa mujibu wa watu wanasema ile ni kiki, kwa sababu katika hali ya kawaida kumtazama binadamu mwenye akili timamu ambaye moja inasimama na mbili inasimama kweli, ni ngumu sana. Binafsi mimi nilivyoona vile nikasema kwamba yuko timamu kweli huyu, na inaweza kaa kweli, kwa sababu kwa mtu aliyetimamu ni nadra sana kuona anafanya utoto kama ule. Sasa baadhi ya watu wamechukizwa na wengine wakaanza kukemea, wengine wakasema kama mnafanya kazi basi fanyeni kazi ziweze kuwatambulisha, msitumie kiki. Miongoni mwa watu hao ni Musa Yusuf Kitale, Mkude Simba Original. Yeye amekuja na bandiko fulani ambalo amepost katika Instagram page yake, ameposti picha ya Mlela na Ebitoke, alafu akaposti caption fulani ambayo ni caption fupi lakini ya kiutu uzima sana, na watu wakasema yes, watu kama Kitale wapo wanafanya vitu tunaona. Ukiwa ni mfuatiliaji wa tamthilia Maneno ya Kuambiwa utakuwa unaelewa nini namaanisha. Kitale na tamthilia yake inaitwa Maneno ya Kuambiwa, inaonyeshwa TVE kwa Majizo, lakini pia ipo katika YouTube channel yake ya Kitale ambayo inatumia Mkude Simba Original. Ukienda pale utaiona. Nao ipo episode ya 77. Lakini ukienda kuangalia leo utatamani urudi nyuma ukajue ilianzaje, kutokana na ubora wa tamthilia namna ilivyo. Ni tamthilia fulani tamu nzuri. Kwa hiyo sasa hivi mtu akitaka kumjua Kitale sana atasema yule ameigiza Maneno ya Kuambiwa bwana, na tamthilia yake. Na ile tamthilia ya Kitale ya Maneno ya Kuambiwa mtunzi ni yeye. Kwa hiyo ukitaka kujua kuna watu wako kichwani vizuri kiasi gani, unaweza kwenda kuitazama. Sasa kama yeye amefanya kazi yenye ubora na mpaka sasa hivi ni miongoni mwa tamthilia bora Tanzania, na baadhi ya watu wanasema kwamba wanaweza wakaipa namba 1. And by the way, hata mimi pia ukiniambia nitaipa namba 1. Je, mbona hajatumia kiki na amefanya kitu kikubwa? Kwa nini hawa wanaendelea kutumia kiki? Kwa hiyo watu wakaanza kusema kwamba ni wapumbavu, kila mtu anatokana. Watu wengine wakamuunga mkono Kitale, wakasema Kitale una akili sana wewe jamaa, ndio maana mwaka jana ulichukua tuzo ya mchekeshaji bora, ulistahili, sababu ni mtu fulani ambaye unatumia akili sana. Sasa sijui kwa nini watu wanamuunga mkono Kitale kwa kile alichokiandika, ila kwa upande wako pia unaweza ukamuunga mkono au ukaweza kutoa mawazo yako kwamba hizi kiki kuna muda fulani watu wanasema zinampandisha au zinamshusha msanii. Je, wewe kwa upande wako unadhani ni kweli msanii akitumia kiki ndo atafika mbali zaidi, au waache kutumia hizi kiki wafanye kazi kwa mujibu wa watu ambao wanasema kwamba fanya kazi alafu ile kazi yako itakutambulisha, sio kiki itakutambulisha. Mtu mwingine ambaye aliweza kukemea tukio hili ni Esha Buheti, ingawa yeye watu wanasema si yumo kwenye ile kauli. Sasa anakemea nini wakati anajua mpango mzima waliuchonga wao wote, waliupanga kwamba utakuja ufanye vurugu, utafanya hichi na hichi, afu mambo yakawe hivi. Tuanze na ile caption ya Kitale kupitia Instagram page yake, anatumia Mkude Simba Original. Yeye aliposti picha ya Ebitoke na Mlela akaandika, wasanii wa maigizo fanyeni kazi, msije mkafikiri Diamond Platnumz kiki pekee ndio zilizomfikisha pale. No, kazi kwanza na sio kazi ili mradi kazi, pigeni kazi na iwe kazi kweli kweli. Utoto mwingi sana I say, hebu punguzeni kidogo, fanyeni kazi. Wema angekuwa anafanya kiki na kazi hivi angekuwa mbali sana. It means kwamba Wema, unajua Wema pia ni mtu ambaye anafanya sana kiki, akamaanisha kwamba light kama Wema angesema anafanya kazi. Tanzania leo angekuwa ni nani muigizaji namba 1 Tanzania ambaye angekuwa Bollywood huko Nollywood, angekuwa na mafansi duniani. Angekuwa ukienda mtu kama Nigeria pale unaangalia baadhi ya filamu zake zimepenya, zimekuwa kubwa. Tolea mfano hai marehemu Steve Charles Kanumba, kipindi anajishughulisha na masuala ya filamu, alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi, hafanyi kiki. Tazama vile ambavyo aliweza kupasua. Alianza kufanya hadi kazi na kina Ramsey Nouah, kina nani, akaingia Ghana hapo, akaingia Nigeria, akafanya kazi nzuri sana. Ni vile tu Mwenyezi Mungu kazi yake siku zote haina makosa, akaamua kumchukua, na ndo ulikuwa mwanzo. Can you imagine kama Mwenyezi Mungu angemwacha mpaka leo angekuwa wapi? Umeona, alikuwa anafanya kazi na that time kiki zilikuwa hazijashika hatamu, hakukuwa na kiki sana. Kwa hiyo hichi ambacho amekiandika hapa, akasema kwamba wasanii wa Maigizo, fanyeni kazi, msije mkafikiri Diamond Platnumz kiki pekee ndio zilizomfikisha pale. No, kazi kwanza na sio kazi ili mradi, kazi kweli kweli. Ametolea mfano wa Diamond Platnumz na Wema. Tukianza kwa upande wa Wema, Wema ni mtu ambaye anafanya kiki sana. Leo ana date na huyu, kesho ana date na huyu. Saa nyingine inakuwa kweli mara na tukio hili limetokea, mara hili, lakini kwenye upande wa kazi ni muigizaji mzuri sana, ila hafanyi kazi sana. Ndio maana unaona Wema amekuwa wa kawaida siku hizo wanasema. Sasa fikiria light kama Wema angekuwa akifanya zile kiki zake anafanya na kazi, ungemhesabia wapi sasa hivi? Angekuwa mbali sana. Akamzungumzia pia Diamond Platnumz. Tunamuita Mr. Kiki. Definitely Diamond ni mtu ambaye akifanya kiki yake huwezi kujua kama ilikuwa ni kiki. Unajua kabisa hii haikuwa kiki, hii ilikuwa kitu reality kabisa, lakini mwisho wa siku kumbe ilikuwa ni kiki, ila anapiga kazi ese. Kama umetazama Wasafi Festival juzi, grand finale pale katika viwanja vya Posta Kijitonyama, ulitokea pale au ulitazama kupitia YouTube channel ya Wasafi na YouTube channel zingine, utakuwa umeelewa nini namaanisha. Tanzania sasa hivi inampa heshima kwa kile ambacho alikifanya. Amefanya show ambayo kiukweli ni show kubwa sana sana kwa watu wale ambao wanasema kweli, tukiachilia mbali utimu na watu kumpongeza mtu amefanya vizuri, Diamond amefanya show ya kizazi kubwa mno. Sasa fikiria kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Akiamua kufanya kiki anafanya kiki kweli kweli, unaikubali. Na akiamua kufanya kazi anafanya, unaikubali. Ndio maana amefika hapo, ndio maana amekuwa mkubwa zaidi. Nyinyi mnatengeneza kiki, mkituletea hiyo mashallah, malhaba, sijui marhaba, haina ubora, video sio nzuri, watu wanasema filamu yenyewe sio nzuri. Kama umetazama filamu ya Ebitoke na Mlela, unaweza ukaja ukatoa comment yako kwamba ni nzuri au ikoje. Kwa hiyo watu wamechukizwa sana na kilichotokea na wanasema kwamba hizi kiki zifike mwisho, kwa sababu unatumia kiki na hauna kazi yenye ubora. Sijui ni kiki ndio itakutambulisha au ni nini. Sasa hebu niambie kwa upande wako, kama ni kiki kweli unamshauri nini Ebitoke na Mlela? Lakini kama ni kweli unashauri nini pia, kwa sababu ni maisha haya ambayo da kiukweli inakuwa mtihani. Tupite katika baadhi ya comment ambazo zilikomentiwa katika ile posti ya Kitale, uangalie namna gani ambavyo watu wenyewe wameweza kutoa mtazamo wao. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba anaitwa Baby Mijicho, alicomment akasema safi sana, yani kama ulikuwepo kwenye akili zangu. Wema na kiki zake saizi yuko wapi? Wasanii wa Bongo matupu na ndio wanaharibu image ya wasanii wenye kujua kazi kama nyie, yaani wamenichefua kweli kweli. Kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba hivi hiyo movie ya leo iko YouTube inapatikana kwa jina gani? Kuna Luke Lukamu alisema kwamba hivi Teshen ndio kiki au? Aliweza kuuliza swali. Feti the best DJ Feti alisema kwamba hakika. Musa Kipanya alicomment akasema kwamba hujawahi niangusha wajina wangu Musa, najua wapo watakao mind ila ujumbe umefika. Kapangaima alicomment akasema kwamba nachokupendea huwezi kuzungusha maneno, umenyoosha sana kaka. Shilole alicomment akasema neno kuntu kaneno katamu. Twende katika posti ya Esha Buheti, aliposti posti mbili tofauti, zote alikuwa ameposti picha ya Mlela akaandika hivi: Mlela nakuita mara tatu, Yusufu Mlela, we Mlela wewe, I hope ni tamthilia au ndo hizi reality show zenu, but kama sio nakuja kwako tuongee. Da wanaume mpoje, lakini mbona kila siku kuumiza watu? Nimevaa viatu vya Ebitoke vimenibana mpaka natamani kupiga kelele. We si ulimleta huyo ukanambia ndio mwanamke wako? Haya maisha ya drama umeanza lini Mlela? Kwanza eji ishaenda, usotafuta mke ukaoa, kazi kuumiza watoto wa wenzio tu. Wallahi Ebitoke amekosea, alitakiwa aingie na upupu awamwagie muwashwe mpaka mvue nguo mfyu. Haki, nimeumia sana sana sana, sio sawa kabisa, upuuzi mtupu. Posti nyingine akaandika hivi: usinipigie simu kunambia nimekuposti. Yes, nimekuposti. Sasa unatakaje? Huna adabu. Kabla hujamuumiza mtu jifikirie kwanza na kuona una akili, kumbe ala tu. We mwehu nini unanipigia cha kuposti fucking nini wewe sasa? Kwangu unapajua, njoo. Akaongea neno fulani hivi ambalo ni baya, akasema wewe si ulijileta mwenyewe na Ebitoke na kindegendege mlilishana, nilikuuliza mara tatu, are you sure unampenda dada wa watu? Unataka niseme ulichojibu? Na niliu wewe kajambe mbele, mmezoea kutuumiza tunakaa kimya, nimechukia Mlela mpaka natamani nikupike makange alafu mimi na Ebitoke tukule ugali. Na niliu wewe, mimi hunibabaishi na kujua in and out, kajambe mbele, mwanaume usiokuwa na nidhamu. Pole Ebitoke, huyu Mlela kichwa kitapata moto sana. Ningekuona wa maana sana kama ungeamulia wanawake zako wapigane, wewe unasawazisha suti tu, afu huyo hawara wako mpya kwangu usimlete, sababu hili sio danguro la kutambulishwa mahawara. Kwa kuwa umefanya mtandaoni na mimi nakuchamba mtandaoni. Kubwa jinga, umejisikiaje Ebitoke alivyobebwa juu juu kama mwizi? Umejisikiaje wewe? Leo hii Ebi nikafukuzwa vile, huyo hawara yako naye ajifunze muosha huoshwa. Ameandika caption ndefu sana ambayo kiukweli kwenye kusoma kama inaweza kupa mtafaruku, kwa sababu Sababu ameweka R kwenye L, ameweka nini, vitu kama hivyo. Saa nyingine anakosea, kwa hiyo katika kusoma pia unakuta mtu inakuchanganya. Lakini huo ndio ulikuwa ujumbe wa Esha Buheti, yeye akilalamika kwamba Mlela hajamfanyia haki Ebitoke. Ila katika ujumbe wa Kitale amewachana wote, akawaambia acheni kiki, fanyeni kazi. Like kama Wema angekuwa anafanya kazi na kiki zake angekuwa mbali sana, na mbali na Wema Diamond Platnumz angekuwa anafanya kiki tu, anakalia kiki, asingekuwa hapo. Ila kumbukeni Diamond Platnumz anafanya kiki lakini anafanya kazi kweli kweli, that's why tunamuona amefika hapo. Kwa hiyo nikasema si mbaya, wewe pia unaweza kuwa na comment yako, dropisha comment yako tuambie unalionaje hili. Chukulia kauli na ni caption ya Kitale pamoja na caption ya Esha Buheti, uniambie kwa upande wako ni upi unamuunga mkono na unalipi la kusema katika hili jambo la Yusuf Mlela pamoja na Ebitoke kwa namna ambavyo wamefanya mchana wa leo. Asante.